Nisisahau vile vile, kama mnakumbuka, sijawahi kulipwa hata senti moja ya matibabu. Sheria ya bunge, sheria ya uendeshaji wa bunge la Tanzania ilitungwa mwaka 2008, inasema mbunge akiugua, pamoja na sheria kusema mbunge ana haki ya kutibiwa kwa gharama ya serikali ndani au nje ya serikali ya nchi, mimi sijawahi kupewa senti moja ya serikali.
Makinikia yatufaidishe sisi hutaki, ila baada ya kujeruhiwa na risasi unataka vipesa vile vile vidogo ambavyo serikali inaokota kutusaidia sisi, unataka ulipwe. By the way, umesema serikali inataka kukua. Je, wanaotaka kukua wakupeleke tena hospitali, wakulipe tena kweli? Tundu Lissu, do you love this country? Truly speaking, unaipenda hii nchi kweli brother? Wewe unatetea makinikia na basically walikulipa, wao ndo wamekugharamia matibabu Ubelgiji, wapi wapi. We don't know who was paying you there, but kwa sisi tunaojua geopolitics, the master who you were serving, the master who you are serving right now are the one who are paying, who were paying your bills. So come on, kwa kifupi wanaokulipa ndo wale wale walikuwa wanawatetea, hawawezi kukuacha. I know how Western run around. Mimi najua kwa dunia ilipofika sasa hivi, Tundu Lissu utamdanganya nani? Tundu Lissu, dunia iko katika level ambayo it is very difficult to control the truth. Dunia imesha katika, tuna multipolar world, sio unipolar. Nikiongea hivyo Tundu Lissu ananielewa, maana multipolar na unipolar. America has lost its dominance as a single power superpower nation in the on planet. Waganda jirani zetu washaachana na wazungu, wameambiwa walalishe ushoga, wamekataa. Marekani amewaambia hakuna kuuza product kwangu, maisha yanaendelea. Unataka kutuambia nini Tundu Lissu? Okay. Kwa hiyo unataka mama akulipe, aache kwenda kununua madawati, dawa, alafu akupe pesa wewe. Come on, I don't know, I don't know and I don't wanna know. Alafu kingine Watanzania mjue hizi sheria za kipumbavu pumbavu ambazo zimeandikwa huko bungeni ni kwa muongozo wa ma-Western. Yaani unatafuta pesa alafu Western anakufundisha namna ya kuzitumia. Ukiwa na jambo la maendeleo kama la Magufuli alivyokuwa anasema nijenge kinu cha umeme, wanakuambia no, unaharibu mazingira. Lakini ukiwaambia hizi hela wagawane tu hawa lawmakers, wao ziishie huko kwenye kina lawmakers, wanapiga right here. That's good. That's good for the sake of a democracy. Kwa hiyo mmekaa mkachakata hiyo taarifa kwamba mgawane pesa, yani ulipwe mshahara bado ukiugua tukupeleke hospitalini. You look like nyie ni watu muhimu sana, ndio? Kwa hizo pesa zenu za nini sasa? Tuwaulize nyie wanasiasa, hizo pesa zenu za nini? Oh, order from the Western. Oya jamani. Na bado hamjasema na mtasema tu madudu yenu. Bado hamjasema, ndio dunia iko mwisho sasa. Bado hamjasema.
Kuanzia siku hiyo na miaka yote mpaka leo, serikali iwe ni serikali ya Magufuli wakati ule au serikali ya huyu mama sasa hivi, siku zote imesema kwamba hao watu walionishambulia katikati ya majengo ya serikali, makazi ya viongozi, ni watu wasiojulikana. Mnafahamu kwamba serikali wakati ule, sasa hivi wala hawajidai tena. Wakati ule kwa sababu sikuwepo nchini, nililazimika kupelekwa nje kwenda kwa ajili ya matibabu. Serikali ya Magufuli walidai kwamba watalichunguza itakaporudi Tanzania. Nimekimbia kesi kama mnakumbuka. Itakaporudi ndio wataanza kuchunguza. Hawajachunguza mpaka sasa hivi. Hata kuitwa polisi kwenda kuulizwa, hebu tuambie uliona nini? Kwa sababu mimi niliona walionishambulia vijana wawili. Lakini kuitwa na polisi, mtakumbuka kwamba tangu tukio hilo lilipotokea mpaka leo, mimi mwenyewe, ndugu zangu, wanachama wenzangu na viongozi wenzangu, tumesema siku zote kwamba hilo shambulio lilifanywa na serikali ya Rais Magufuli. Liliamuriwa na Magufuli mwenyewe. Siku hiyo wakati nashambuliwa, alisema hadharani, alisema maneno hadharani kwamba wanaoipinga serikali wakati iko kwenye vita ya kiuchumi hawastahili kuishi. Mnakumbuka tulikuwa tumegombana sana na watu wake bungeni juu ya makinikia. Masaa mawili baadaye ikanyeshewa marisasi 16.
Tundu Lissu anadai serikali haijachunguza lile swala lake la kutaka kuuawa na wala haijafungua hata jalada. Wewe mwenyewe ushasema kwamba serikali ndio ilitaka kukuua, itajichunguzaje? Tundu Lissu, ngoja nikujibu kiprofessional kulingana na hao waliokutuma. Hebu nenda kawaulize wa Marekani wamefanya uchunguzi wa aliyetaka kumuua Donald Trump, wametoa majibu. Tundu, the Western lifestyle is mafia style, na hiyo ndio wametuletea na sisi. Unajua issue iko hivi, wao wakifanya is okay, sisi tukifanya tunavunja haki za binadamu au tunataka tunaua demokrasia, we jeopardize the democracy, tunaitia hatarini demokrasia, si ndio maana yake? But wao wakifanya, usituchote ufala bwana Tundu Lissu, umetumwa.